Mambo yanakuwaje lakini?
Mambo poa, mambo poa.
Kimya kimekuwa kingi sana. Nyoshi leo kutuona hapo Ugondoni. Naamini ujio wako utakuwa una jambo.
Amu nitafutaki ona.
Mambo mengi Nyoshi.
Kweli kweli kweli.
Lakini mradi tunaonana kama hivi unakuwa Ugondoni hapa, mambo yanakuwa yako mazuri kabisa.
Ya, nashukuru sana. Mazuri, mazuri.
Familia ziko safi.
Familia yote iko sawa, mjukuu wako iko nyumbani pale iko sawa, kuna tatizo Jordan.
Watoto wako sawa. Swebe, unajua kwamba Nyoshi ni mkwe wangu eh? Na Mama Tariki amepata mtoto na mjomba wangu mimi kabisa.
Ala.
Ya.
Kwa hiyo kuna undugu ndani yake.
Ni mkwe wangu, ana watoto wengi unajua eh?
Ya.
Shemeji wa kimataifa.
Leo hivyo wangapi sasa hivi?
14.
Tutakuja kujua hapa, je, watoto wako 14 Nyoshi, kwamba unawakumbuka wote majina?
Ah, utasa wote.
Majina unawakumbuka wote?
Si watoto
Wa kwanza?
Wote Stallone, Brandina, Prince, Perrine, Shakira,
wake.
Majina mazuri.
Whitney, Britney, Brian, Dixon, Ricardo, nani Magic, nani mwingine, Beyonce. Ya ngapi?
12
Bado wawili.
Bado wawili eh?
bado wewe.
Inabidi nyandikake.
Na Jordan nakusaidia Jordan.
Jordan,
Jordan umemsahau.
Moja.
ya Dixon,
Kumbuka.
Tutakuja kuendelea na Nyoshi hapa, tutajia idadi ya watoto wake, lakini da Nyoshi umenifurahisha, una jina hili la PM wetu, program manager wetu nalo Dickson.
ya
Dickson.
Dixon,
Uhondo.
Nyoshi, siku hii kwako wewe uliitumiaje ile siku ya mama duniani ambayo ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi huu wa 5?
ya Ilikuwa Jumapili eh.
Ilikuwa Jumapili.
Ya, nalienda kwenye show. Kwa mimi sikuelewa, tulipiga tu muziki wa meza show tukarudi. Sikujua, unaona kwa vitu vingine natufanya tunasahau. Ukishalala kunatoka Jumamosi, Ijumaa kafika Jumapili unalala usingizi, vitu vingine uvielewe.
Okay.
Ya, lakini sikujua.
Mama Nyoshi yuko wapi kwani?
Mama Nyoshi amefariki. Ya, na baba Nyoshi amefariki.
Ameshafariki, sawa. Kwa hiyo uko mwenyewe.
Ya.
Sawa, Nyoshi, hapa ni wakati naingia studio nikasikia unahesabu watoto wako ukasema wako 14.
Ya.
Watoto hao 14 ni wa mama mmoja ama kila mmoja na mama yake au kuna wengine wamecha?
Tofauti. Kila mmoja na mama yake, wawili mama moja na wale mapacha, mbo mapacha inajulikana ni mama moja.
Yes.
Ya.
Kwa hiyo Nyoshi watoto 14 wa mama 10.
Ya.
Okay, sawa. Na tupo katika hii wiki
Na sio kwamba kamaliza. Bado Nyoshi nguvu bado anayo.
Kwani bado unataka kuongeza?
Tuna nguvu na yote majaliwa Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Papa Wemba alikuwa na watoto 36. Tabu Ley alikuwa na watoto 38 kama sijakosea.
Tabu Ley.
Watu wanajua tu ya Nyoshi kwa sababu nilikuwa naiweka wazi. Kuna wengine wako na watoto 20 hapa hapa nchini. Hawezi kujua sasa ile doctor akumbuke kuna watoto wangapi. Hawezi jua uko na watoto wangapi.
Kwa hiyo Nyoshi una mpango una mpango wa kuongeza watoto?
Sofia Swebe. Yote ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Kama una ile kitu lazima uongeze. Mungu alisema jazeni dunia yangu.
Dunia
Sasa wewe uko na mbegu kisha tena unaificha, hata ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Sana.
Tarehe 15 ya mwezi huu wa 5 itakuwa ni siku ya familia duniani.
Okay.
Yes, kwa hiyo katika siku ya familia duniani sio mbaya tukapiga story kidogo kuhusiana na mambo ya kifamilia, alafu moja kwa moja tukaja sasa kwenye muziki ambao leo tunakuja kuzindua hapa muziki wetu mzuri na ni muziki mpya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watoto 14 wa mama 10, majukumu kama baba unayatimizaje hapa?
Hiyo 100 inaweza kwa 100 hapana.
100%.
100% inaweza kufikisha saa ingine hata 60, 70 kwa so wengine weko mikoani eh. Unaelewa, sio muda wote unaweza kusema sema nachugua natuma kesho hivi na hivi, nafuatana na muda giso unaona unajiweza. Nikaona nikakusanya mapato mengi lazima nishughulikie. Kama mapato haiko nakaa kimya.
Okay.
Mimi niko hivyo, lakini kama mama unanisumbua sana, sipendake kusumbuliwa.
Okay.
Nikisha kukueleza kwamba sina na sina.
Kikusumbua unafanyaje?
Naacha kabisa na siwezi kumjibu na kulala kasirika meua hivyo. Kwa sababu unaona mtu anaweza kosa uko unafanya kazi kila siku, anajua kama ile inaingia. Niko nafanya kazi kama 22 Uko naangalia kama bogo soko na ile sasa unaona mama anaona sasa unaweza kupiga show kwa mwezi kila siku anafika kama hela zinaingia. Kumbe hela pia na mambo mengi. Kwa hiyo unaenda huko unapanga budget yako, unasema kwamba hii itaenda huku, itafanya hivi, itafanya hivi. Sasa kuko wengine sio waelewa sana, unaona kihalali ama huwezi kulaumu wakati anaona uko unapiga masho sana, anajua kama ama unasafiri sana, anajua kama ile inaingia. Kumbe hela ina mambo mengi eh.
Sawa. Sawa. Sasa mimi nataka kujua wa hawa watoto uliwapanga kwa maana ulipanga na mama kwamba tunahitaji kupata mtoto ama huwa inatokea tu unajikuta mtu mjamzito?
No, unaona inatokea, unaona kapendana. Mimi nile bahati sana, mfano kama nikapendana na wewe Sofia, Mungu baada ya miezi 2 3, Sofia ananipigia simu tayari.
Baada ya miezi mitatu tayari.
Na mimi nakwambia unafikiria vipi? Tazaa fine. Kwanza sio mzuri kutoa mimba. Kwa nini?
Sio vizuri, sio vizuri.
Kwa hiyo ina maana sio kitu ambacho una kiplan, kinatokea tu.
Ya, na sipendaki. Inatokea ka huwezi kusema kama una plan. Kwa mtu anaweza kupenda nasema unasema mimi nitapata nipenda nizae na wewe. Na mnazana nyingine tu anaweza kukupigia simu, niko na mimba, uko na mimba.
Okay.
Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sikatake mimba.
Okay.
Niko mwanaume mwenye kabisa najua kwamba kama mwanamke anapata mimba ni ya kwangu fine, kwa sababu wakati kule kote alitembea, alipata wanaume wazuri labda wenye pesa kuliko mimi, anakuja tu kuamua kuzaa na mimi.
Kwa akikwambia unakwambia basi hamna shida.
Hakuna shida.
Sawa. Hiyo ni
Na watoto wangu wote wote utaona tu asema ni Nyoshi, kwani wako na macho makubwa wote, wengine wako na pua mrefu kama mimi, wengine warefu.
Sawa, kwa uibiwi baba.
Asibiwe. Na sina mtoto mfupi, hata kama mama kauka mfupi akiona watoto wangu ni warefu.
Warefu. Sawa. Kitu kingine kuhusiana na masuala ya kifamilia hapo hapo. Kwa hiyo sasa hivi uko na familia ipi? Kwa maana Nyoshi sasa hivi nyumbani anaishi na familia gani?
Niko na Stallone, niko na Brandina, wale mapacha wawili, Whitney na Britney, na niko na mjukuu nani wa Dr.
Wa Dr. Kumbuka.
Kumbuka nani Jordan, yana niko na Perry na niko na Wasaba.
Ndio unaishi nao nyumbani.
Naishi nao.
Na mama, uko na mama yupi sasa? Mama hawa mapacha ndio unaishi naye sasa?
Mbwa hapana pana mama mkabisa naishi naye iko nje.
Okay.
Mwenye nalizana yeye wale watoto Parine na Prince.
Okay.
Yeye iko Belgium.
Kwa hiyo unaishi tu wewe na watoto na wasichana wa kazi basi.
Yeah. Sawa, yeah.
Ndio ambao unaishi nao nyumbani.
Na sana musana kazi naishi naye kama miaka 13. Unaona watoto wangu wote jua amewakuza.
Oh.
Yeye mfanyakazi wangu kama miaka 14 na 5 hivi kasijakosea.
Na. Nzuri sana.
Anawachukua kabisa kama wale mapacha aliwachukua kwa na miaka 2. Ya paka leo wanamuita mama.
Nzuri sana.
Lakini wale mama wakakuja kuangalia wanamuita mama mapacha, mama mapasa, lakini mfanyakazi wangu anamuita mama.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi tuishie hapo kwenye upande wa familia na sasa tunakuja kwenye upande wa burudani.
Sofia, mimi nilitamani kujua katika watoto wake kuna mmoja anatamani afuate nyayo zake za kuwa
Aha.
No, mbo mimi najua kulikuwa Brandina anapenda sana muziki.
mwanamuziki.
Ya, anapenda muziki sana. Labda itatokea na itatokea na inesha kutoka kwa sababu inesha kurekodi nyimbo mbili, lakini bado mambo yake hajakuwa sasa. Unajua tena watoto wa kike.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ya, ule ni mzuri sana na kivutio chake, mwana anajua anafanya nini.
Sawa.
Yeah.
Haya, sasa tutakaporudi hapa.
Mtoto wangu Brandina mzuri kuliko watu wote duniani.
Safi sana. Safi sana.
Jamani, haya. Blandina ni mzuri kuliko watu wote duniani.
Kuliko watu wote duniani Brandina ni mzuri sana. Mbona Brandina?
Inabidi unionyeshe hapa sasa hivi. Hebu nionyeshe.
Mzuri sana.
Uhondo.
Nyoshi, kitu gani ambacho wewe ukipendi mimi niweze kukiwikia hapo kwenye jogoo? Kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye harakati zako za maisha, kitu gani ambacho kinakukwaza sana? Unasema hiki mimi sikipendi. Mimi nina nafasi ya kuwika hapa kwa niaba ya Nyoshi.
Mestaki kwanza muongo na mtu wa fitina na mwenye chuki. Yeah.
Hapo kwenye fitina ndo kwake hapo. Kuna watu wana fitna.
Sana sana najua kabisa vitu vyenye mimi sema uko na wewe make ule mtu make ni shetani. Make na vile vitu jua kabisa vya shetani.
Fitna ni ya shetani.
Muongo, fitna, mchawi. Yeah.
Wewe umpendi kabisa.
Hapana.
Wewe ushapigwa fitina Nyoshi.
Mimi kila siku napigwa fitina.
Muongo na mulozi ni watu wa kuchoma.
Ukoona wa kuchoma.
Kabisa. Sasa jamani, Nyoshi anasema hataki watu wenye fitina.
Kabisa.
Kuna watu hususani kwenye riziki zetu za kila siku. Nazungumza saa hizi wewe unisikie mwenye uso mrefu kama mtaro kwa maendeleo. Nazungumza nawe unisikie mwenye fitina. Unaopenda kupiga inzio mafitina kwenye harakati zetu za kutafuta nini? Riziki. Kuna watu Nyoshi wanatamani hapo ulipo kudondoshe wewe, yeye azidi kusonga mbele.
Ndio, ndio. Ya, akiwa ameshindwa.
Kuna watu anatamani hata waambiwe kwamba Nyoshi nchi hii aondolewe, asifanye kazi zake za muziki, yeye apate.
Ya.
Aliyakuwa yeye uwezo kama wako wa kufanya unavyofanya wewe ana.
Ya, kweli.
Kuna watu wana fitina, na hii ndio sababu kubwa unaweza Nyoshi ukashangaa huyu mtu ana dalili za uchawi, ana chembe chembe za uchawi.
Muda wote anakuzungumzia. Akikuona hata kwenye picha anachukia. Akikuona kwenye tuseme kwenye runinga anachukia sana.
Alipita.
Wakakusifu yeye anaipinga. Hata kama umevaa vizuri kasoro kabisa umependeza kama Jibe Mpiana.
Hataki. Jibe Mpiana.
Jibe Mpiana, lakini yeye anapiga hajapendeza. Siko kama mwanamke.
Ana lolote.
Mwanamke akona saa zingine Sofia iko mzuri sana, lakini anasema iko mbaya, lazima atoe kasoro.
Kumbe tu yeye. Sasa sawa. Mimi nasemaga hivi Nyoshi, fitina fanyeni, majungu fanyeni.
Yeah.
Je, mimi nikiacha kukifanya ninachokifanya unachonipiga fitina, wewe utafanya kama ninavyofanya mimi?
Utakiweza?
Huwezi kukiweza. Kila mtu ana bahati yake.
Leo Swebe akitoka hapo uondoni, Wewe unayekuja utaweza kufanya anachofanya Swebe? Utaweza kufanya anachofanya la DJ Mafuta?
Photocopy ni photocopy.
Na original na original tu.
Ni original.
Na hawa watu kama hawa nyoshi wenye roho mbaya fitina, unakuta hata mikorogo losheni zinawakataa.
Ah, zinakataa.
Eh?
Kwa sababu wakati uko unapaka lotion neno uko unafunga sura, inakukataa kabisa Uko unaelewa?
Inakukataa.
Inakukataa.
Wakati unapaka wanakunja sura.
Wakati unapaka mkorogo na uko unaomba uko unafunga sura yako, unajua mkorogo uko unakukataa tena uko unakuzeesha tu.
Inakuzeesha usoni.
Inakuzeesha usoni.
Kwa sababu tu ya fitina.
Fitina kwa soko unakunja roho na unafunga sura. Sasa kama unachele sura kwa zina mkorogo inatembea vizuri. Aki kama unakunja kunja sura na ile chuki yako na mkorogo haikamati.
Haikai. Unaonekana kama umepigwa na radi. Sasa hizi ni baadhi za fitina Sofia. Lakini mimi nikwambie tu jamani, acheni. Fitina acheni. Kila mtu ashinde mechi zake. Shinda mechi zako na mimi nishinde mechi zangu.
Uhondo.
Bogos pamoja na Nyoshi El Saadat wamejiunga kwenye chama hichi cha muziki.
Ya, Bogos imesajiliwa pale. Imesajiliwa kabisa Chamudata. Imesajiliwa pale, tumejiunga. Tuseme kote ile chama yote tuleta miwe Chamudate we Basata yote tumejiunga.
Kote huko mpo. Juzi kati hapa kulikuwa kuna uchaguzi wa viongozi wa chama cha muziki wa dance.
Kote tupo ya. Yeah.
Viongozi waliopata nafasi amepata Luiza Mbutu na Hemba na wengineo. Vipi wewe mwelekeo wa viongozi hawa, mnafikiri muziki wa dansi utachukua nafasi mpya na kuelekea?
No, ni kufuatana sasa gisi viongozi watakaa, kwa sababu na muziki na mambo mengi. Hata kama umechaguliwa inabidi sasa ujipange kukaa, mjue gisi mnaweza kuokoa huu muziki na mjue gisi tunaweza kufika wapi. Sasa ino unapewa tu kio cheo ni kwa sababu tu ya jina ile sifa kusema seme mimi niko rais wa milele, niko nia, lakini kule mbele unashindwa muendelezo. Kwa sababu watu wanafahamu kama wanamuziki tuna malalamiko mengi.
Ndio.
Lakini mimi naona kweli wote wameingia nikizani tena kuna kina Saidi Mundowe, kuna kina Robi Chacha, kuna kina Luiza Mbutu, wajumbe wote wako pale.
Mdoe. Wajumbe Mbutu mwenyekiti.
Mimi najua kama kwanya ni kamati ya vijana. Nikizani wataenda vizuri, wataenda vizuri.
Basi sawa.
Sawa.